Asante. Kwanza habari za saizi waandishi wa habari. Sisi kama Machampions tumejiandaa vizuri, pamoja na kwamba tuna siku 26 tangu tumeanza kambi yetu, na tunajua kwamba ni wachezaji ambao ndio kwanza tumewanyanyua kutoka mikoani huko, bado hawajacheza game kubwa, lakini namna ambavyo tumewatengeneza ni kwamba tuna imani kwamba wataonyesha kile ambacho tunataka waonyeshe. Tukumbuke kwamba kampeni hii ambayo imeletwa na Safari Lager kupitia bia yake ya Safari, kampuni ya TBL kupitia bia yake ya Safari imeanzisha utaratibu wa kwenda mikoani kuibua vipaji vya wachezaji wa soka. Tunaamini kwamba nchi yetu ina vipaji vingi, lakini vinakosa platform ya kutoka. Kwa hiyo kupitia kampeni hii tumeweza kupata hao machampions ambao kesho tunacheza na Yanga. Maandalizi yamekwenda vizuri mpaka hivi sasa. Kubwa zaidi tumewatengeneza wachezaji kisaikolojia, kwa sababu hii ni mara ya kwanza kucheza game kubwa kama hii. Wote sisi hapa waandishi wa habari mnafahamu kwamba football inaendeshwa na saikolojia, na timu tunakwenda kucheza nayo ni timu kubwa katika nchi yetu. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo nimeifanya ni kuandaa wachezaji kisaikolojia, wawe na shape nzuri katika kucheza, waondoe wasiwasi ili iwe rahisi kuonyesha vipaji vyao, ili timu na vilabu mbalimbali viweze kuwaona na hatimaye viweze kuwachukua. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo tumejiandaa nalo, na hatukujiandaa sikuandaa wachezaji kwa ajili ya kwenda kushinda mchezo. Nataka kwenda kuwaona wanacheza good football na wanacheza kwa uhuru ili waonyeshe uwezo bila kuonesha woga. Mkumbuke kwamba ni mechi ya kwanza wanacheza usiku. Sasa kuna mambo mengi katika mpira yanatokea, lakini tumejitahidi kurekebisha. Kwa hiyo kesho tutajaribu kuonyesha kile ambacho wachezaji wetu wanacho. Hayo ndio maandalizi ambayo kwa siku 26 tumekuwa tukiwasaidia wachezaji kuwaelekeza namna ambavyo wanaweza kushiriki mchezo wa kesho.
Safari Lager Champions wanasema.
Kwa namna ambavyo tumetoka sisi mpaka tufikia level ambayo tunayo. Na kubwa kama ulivyosema, kuna ugumu kuelekeza wachezaji mpaka wakuelewe. Kwanza siku zenyewe ni chache, siku 26. Ndio maana nikaona kwamba nisiwachanganyie mambo mengi. Habari ya kushinda, tukishinda itakuwa sawa, lakini kubwa zaidi nimetaka wawe comfortable katika kucheza, wawe na shape nzuri katika kucheza. Na kwamba mchezaji yoyote mwenye kipaji kama psychologically hatakuwa sawa, hawezi kuwa na fikra sahihi kwenye kiwanja. Kwa hiyo kubwa zaidi tumedili na hilo sala siku zote, na kwamba wachezaji wetu wamepata mafunzo mengi, pia namna ya kujieleza, wanafundishwa namna ya yoga, namna ya uvumilivu, namna ya kukabiliana na pressure ya game kama hizo. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba vijana wamepokea, na ishara kesho, matumaini yangu ni kwamba wataonyesha kile ambacho nimewaelekeza.
Swali lingine kwa kocha Siglodi.
At least walionja kidogo. Mechi ya kwanza ambayo tumecheza friend match na soka inaitwa Enjoy Soka, sorry.
Enjoy soka.
Walicheza usiku kidogo japo kwa muda mdogo, lakini ni imani yangu kwamba kiwanja hiki kina taa ambazo zina kiwango cha kimataifa. Hata mimi wakati nacheza kwa mara ya kwanza kwenye national team usiku, nakumbuka ilikuwa mwaka 92 kule Arusha. Pamoja kwamba taa hazikuwa zenye kiwango hichi cha Benjamin Mkapa hapa, lakini tuliweza kucheza vizuri. Kwa hiyo sidhani kama itasumbua sana wachezaji wangu kwa sababu taa za uwanja wa Benjamin Mkapa ni za kiwango cha juu, kwa hiyo hawataona shida sana. Ndipo pale anaweza kutekeleza majukumu yake ya kiufundi kama mchezaji. Kwa hiyo pamoja na ugumu huo, pamoja na kutambua jambo hilo, lakini kila siku imekuwa ndio wimbo ambao naimba na wachezaji na kuendelea kuwatengeza kwamba wakitoa hiyo hofu, tachi ya kwanza akigusa katika kiwanja katika mechi kubwa kama hiyo inamleta katika hali ya uchezaji na hatimaye anaweza akaperform vizuri. Mimi imani yangu ni waombe mashabiki na wapenzi wote wa mchezo wa mpira wa miguu kuja kushuhudia machampions hawa ambao ni ndio wa kwanza katika kampeni hii ya TBL kupitia bia yake ya Safari.
Waje waone utulivu, waje waone wachezaji, waje waone namna ambavyo tulivyowatengeneza. Imani yangu kwamba baada ya mchezo kuna kitu ambacho mtakiona na baadaye mtakuja kutuuliza. Kwa hiyo sina wasiwasi sana na nina imani kwamba pamoja na muda mdogo ambao tumeupata, lakini kuna kitu ambacho kitafanyika katika mchezo wa kesho.
Nadhani ni fursa ambayo imebeba hisia ya maisha yetu, kwa sababu vijana wengi tumetoka mkoani, tulikuwa tukiangalia tu kwenye TV kwamba Benjamin Mkapa, Benjamin Mkapa, lakini nadhani siku ya kesho inabidi tuweke historia katika maisha yetu. Kwa hiyo nitazidi kuwashukuru TBL kupitia Safari Lager, sababu ni watu ambao kiukweli wamejaribu kutufungulia maisha. Kwa hiyo tuwaalike scouts, makocha mbalimbali, kwa sababu ni kipindi cha usajili. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni furaha, kwa sababu ni siku ambayo wengi tunaenda kutimiza ndoto ya maisha yetu.
Asante.
TBL kupitia bia yao Safari Lager, kwanza mimi kama mimi nitakuwa ni balozi wao mkubwa, kwa sababu sikuwahi fikiria kwamba itafikia point nitaishi katika maisha ya kiprofessional, kwa sababu wamejaribu kutupa exposure, kwa maana kwamba tumeishi maisha ambayo timu kubwa zinayaishi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nitajivunia sana na kitabaki katika alama ya moyo wangu maisha yangu yote. Tukija kwenye swali la pili, kama nilivyosema, Yanga ni klabu kubwa, haijalishi, yani Yanga ni timu kubwa, ni timu ambayo imeweka alama katika hii nchi na Afrika kwa ujumla, na wamekuwa na mwendelezo mzuri. Kwa hiyo sisi kama sisi, nadhani mwalimu ameshatupa maelekezo, ameshatupa jinsi ya kukaribiana nao, nadhani ameshatuandaa kuanzia akili, hisia pamoja na mwili. Kwa hiyo kila mtu anaelewa nini kesho anatakiwa akafanye kwa nafasi yake. Kwa hiyo tutacheza kwa discipline, tutacheza kwa kuheshimu sana, kwa sababu ni timu ambayo ni kubwa na tunategemea kujifunza kupitia kwao, lakini watarajie pia kuona standard, kwa sababu tuna mwalimu ambaye ni very experienced. Kwa hiyo amecheza national team, ameenda nchi mbalimbali, ameweza kukutana na waita tofauti. Kwa hiyo amejaribu kutransform yale mazingira ambayo ameweza kukutana nayo, ili kidogo na sisi tuishi kama yeye familia, kama tuwe familia pamoja na yeye. Kwa hiyo watarajie kupata mchezo mzuri na wenye standard.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube. Mpenja TV, safi sana.
Tunazungumza michezo.